Kuwa mfu unapokuwa,
Become as a dead body in the season which God has planned for you.
kuwa mfu kwenye wakati ulioamriwa.
Become as a dead person in the season God has been planned for you.
Kuwa mfu kwenye wakati ulioamriwa.
In just the season God has planned for you.
Sasa maiti inaongea? Je, maiti inaweza kuongea?
Can the dead body speak?
Je, maiti inaweza kujitetea?
Can the dead body explain anything?
Je, mtu aliyekufa anaweza kunena?
A dead person can speak anything?
Kitu kinachowakosti watu,
Something which affects many people.
kitu kinachowagharimu watu
Many people are affected by this.
wanapokuwa wanaongojea wakati ulioamriwa,
When they are waiting the time of their blessing, they don't want to die.
hawataki kufa, hawataki kufa,
They don't want to die.
hawataki kufa kwenye wakati ulioamriwa. Kwa hiyo inawagharimu sana kumsikia Mungu, kwa sababu Mungu haongei na mtu ambaye bado hajafa mpaka ufe.
They don't want to die.
Ndio maana anasema hakuna mtu awezaye kuniona mpaka amekufa.
That God cannot talk to anyone if he is just seems to be as a living one. God wants you to die first, to be like a dumb. Stop talking to him anything.
Angalia, tusome kidogo ushahidi kidogo. Na ninasoma ushahidi kwa sababu ufahamu wako umewekwa humu. Yaani wewe ufahamu wako ulifungwa humu kwenye haya maandiko.
Because your mind is set in the Bible, let me find the testimony.
Sasa ni lazima niende kwenye Biblia nikauchukue ufahamu wako niulete huku,
I must go to the Bible to take your mind there,
ili siku zinazokuja nikiwa naongea bila kutumia Biblia uwe unaamini.
so that the next time when I will be talking without using the Bible, you can believe.
Nisipokusomea humu wewe umefungwa, tatizo lako ufahamu wako umefungwa humu.
The problem is that your mind is in the Bible.
Wakati Yesu alipokuwa na Mafarisayo na wakuu wa makuhani, akataka kuwaonyesha jua wakati ulioamriwa kwamba yeye ndiye amekuja katika huo wakati, akakuta Mafarisayo na makuhani wamefungwa ufahamu wao kwenye Torati.
When Jesus came and started to show the things to the Pharisees, he found them, they believe the Torah than what he was talking to them.
Alipotaka kudhihirisha uwezo wa kwamba amepakwa mafuta na kwamba roho ya Bwana yu juu yake na kwamba amekuja kuwafungua waliofungwa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, kuacha huru waliosetwa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, kuwaganga moyo waliovunjika na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, kuponya viwete na vipofu na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, kuleta uhuru kwa haki ya milele na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Bwana alipojitahidi kutaka kuleta hicho, wakamgomea.
When Jesus was trying to tell them he is a Messiah, the anointed one, and he come to lose the bondage to everyone and to announce the acceptable time for them, they rejected him.
Walimgomea.
They didn't obey him.
Nisikilize kwa makini.
Now listen very carefully.
Walipomgomea,
When they rejected him,
Yesu akawarudisha kwenye Torati yao.
Jesus took them back to their Torah.
Nendeni mkasome pale kwa Isaya.
Go to read about Isaiah.
Isaya alinena habari zangu,
Isaiah took about me.
akawarudisha kwenye habari za Elia,
He took them to the Jeriah.
akaongelea habari ya yule Naamani mwenye ukoma wakati wa Elisha,
He was talking about Naaman who was being sick.
na akaongea wakati wa Elia kwa yule mwanamke mjane.
He was talking about Jeriah during the time of widow.
Maana ufahamu wao ulimwamini Elia na ulimwamini Elisha. Kwa hiyo waliusudu nyakati zilizopita kuliko kuziona nyakati walizonazo.
Because their mind believed Jeriah and Elisha too much than the time which they came.
Kwa nini?
Why?
Ni kwa sababu walikuwa hai.
Because they were living.
Unapojifanya kuwa hai,
If you pretend that you are living,
utakuwa umekufa katika uzima.
you will be a dead person.
Kwa hiyo uzima unapokuja kwako ili Mungu akufufue katika uwe hai katika roho,
When Jesus will bring a living to you in order to live, but that living condition will be a curse to you.
ule uzima unakuwa laana kwako. Ndio maana nimekuambia kule mwanzoni kwamba madhehebu na madini na wachungaji na maaskofu walipokuwa wakiomba uamsho
That's why I told you before that dead religions, when they were praying for revival, yes,
ili wapate kuwa hai katika hiyo injili ya uamsho,
in order to have life from that revival,
wakajikuta injili ya uamsho imekuwa mauti yao,
they find the revival is the death to them.
imekuwa mauti yao.
Is their death.
Yuda akawaambia ni miti iliyopukutishwa mara mbili.
Judah told them, is just the trees having no leaves two times.
Ni nyota zipoteazo.
It's just disappearing stars.
Sasa angalia,
Now look,
kuwa mfu unapokuwa kwenye wakati ulioamriwa.
be as a dead body. When you are in a planned season, be like a dead body.
Kitabu cha Danieli,
Let us look
Danieli sura ya 10
Daniel chapter 10,
mstari wa 7 mpaka wa 11.
verse 7 to 11.
Danieli sura ya 10
Daniel chapter 10, verse 11.
mstari wa 7 mpaka wa 11.
Verse 11, verse 7 to 11.
Nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya, lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili kujificha. Kwa nini walikimbia kujificha? Hawakutaka kufa.
And I, Daniel, alone saw the vision, for the men that were with me saw not the vision, but a great quaking fell upon them, so that they fled to hide themselves. Why? Because they don't want to die.
Listen to me, nisikize kwa makini.
Listen to me. Listen to him.
Nisikize kwa makini.
Listen very carefully.
Mnaweza mkawa watu 10 kwenye nyumba moja,
You can be 10 people in the same house.
baba na mama na watoto na ndugu na jamaa katika nyumba moja,
Father, mother, children, and relatives.
na wote mkajisema mmeokoka,
And all declare that you are saved.
na wote mkasema sisi tunamfuatilia Tengwa katika kitabu cha Injili ya Uamsho. Kwa hiyo tumsikilizeni, pengine usiku wa leo mko live na mmeweka kwenye TV yenu pale, mmeconnect simu yenu, mmeangalia kwa ukubwa, mko pale, mnaweza kabisa mkawa mnanitazama.
And you can declare that we are always online with Tengwa TV.
Lakini inapohubiriwa Injili ya mabadiliko,
But when we preach about the change,
ili neno lipate kuwa hai ndani yako,
in order to make the word of God to live in you, because that word is Jesus himself,
maana lile neno ni Kristo mwenyewe. Wengine wanakimbia.
some they run away.
Kwa nini? Hawataki kufa.
Why? They don't want to die.
Wanakimbia, wanasema endelea kuangalia mwenyewe. Anaongea maneno magumu sana huyu mtumishi.
They run away. Why? They don't want to die. They say, you just look it for yourself.
Nani awezee kulisikia hili neno ili akafe?
We can't watch him. Who can hear this to die?
Walimwambia Yesu kwenye ile Yohana, kabla sijaendelea kwa Danieli hapa, ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 6 kuanzia mstari wa 53, hawa jamaa wakamwambia Yesu, ni nani awezee kulipokea hili neno?
In the book of John, they told you, who can receive this word? Chapter 6.
Sasa angalia Yesu alichowajibu.
How the answer of the God.
Ngoja tusome kidogo afu tuje kwa Danieli. Ngoja tusome. Angalia, tusome tu kidogo.
Let us scan it.
Angalia Yesu alipotaka watu wafe kama walikubali,
Look when Jesus wanted the people to die. Let us see if they accepted.
ili waweze kupita kwenye huo msimu. Yohana sura ya 6.
John chapter 6.
Yohana sura ya 6.
John chapter 6.
Tuanzie ule mstari wa 53. Watu tuanzie mstari wa 52. Twende mpaka mstari wa 54.
John 6, verse 22 up to 52.
Basi Wayahudi wakashindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamna uzima wa milele, uzima ndani yenu. Aulai mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Mstari wa 56, aulai mwili wangu na kunywa damu yangu ukaa ndani yangu, nami ukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Sasa angalia, twende ule mstari wa 63. Wa 63 tuone kitu ambacho kilitokea. 63. Angalia Yesu alichokisema. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niwaambiayo ni roho, tena ni uzima.
John chapter 6, verse 52. The Jews therefore strove among themselves, saying, how can this man give us his flesh to eat? Then Jesus said unto them, Verily, verily, I say unto you, except you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, ye have no life in you. Was it my flesh and the drinks my blood has eternal life, and I will raise him up to the last day.
Nenda 63.
56. 63. It is the spirit that gives life. The flesh profiteth nothing. The words that I speak unto you, they are spirit and they are life.
Sasa subiri.
Okay, now look this.
Angalia kitu cha ajabu hiki. Sasa rudi Danieli.
Let's go back to Daniel.
Na kusomea afu nikuonyeshe hapa kwenye kitabu cha Yohana.
I will lead and I will show.
Nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya, lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili kujificha.
And I, Daniel alone, saw the vision, for the many that were with me saw not the vision, but a great quake fell upon them, so that they fled to hide themselves.
Sasa angalia, walikimbia kujificha kwa sababu hawakutaka kufa.
They ran away because they didn't want to die.
Kwa waliukimbiza uzima wao wa bandia.
So they ran away with their artificial life.
Watu wengi sana leo wanakimbiza uzima walionao, ni uzima wa bandia.
When you are running away, you are running with your artificial life.
Yesu alipowaambia mkiula mwili wangu na kunywa damu yangu mtakuwa na uzima wa milele, maana yake eternal life, mtakuwa na uzima wa milele usiokoma.
Yes, told them, if you eat my flesh and drink my blood, you will have eternal life, not an artificial which you are having right now.
Watu wanapata shida sana
But the people are just having in trouble.
na mambo yamefichwa kwa watu, sielewi sio kwa nini.
That's just a fable.
Namwomba Bwana afungue masikio yako.
God may open your ears.
Naomba Mungu afungue ufahamu wako
May God open your mind to understand this.
upate kuelewa. Sasa angalia ule mstari wa 63 wa Yohana tunaoituoanisha hapa. Angalia Yesu anachosema.
Now John 6, 6, 6, verse 6, 63 says,
Yes. Akawaambia maneno hayo niwaambiao ni roho, tena ni uzima.
these words are spirit and are life.
Mwili haufai kitu. Kwa hiyo aliposema mwili haufai kitu,
Flesh profit nothing. When he said flesh profit nothing,
maana yake uwa mwili wako.
that means kill your flesh.
Anaposema mwili haufai kitu, anamaanisha kufa, anamaanisha kuwa mfu, anamaanisha kuwa mfu.
When he say flesh profit nothing, that means die. That means die. That means become a dead body.
Ukiwa mfu ndio utanielewa, maana mimi Mungu ni roho.
When you are dying, you will understand. Me, I'm a spirit.
Ninapotoa maagizo yangu natoa kwa roho,
My order are in speech.
na nina yale maneno ukiyapokea kwa mwili yanakuwa mauti kwako.
Those words, when you receive in flesh, you die.
Kama Ibrahimu angelimsikia Mungu kwa mwili, leo Ibrahimu asingekuwa baba wa mataifa.
If Abraham could hear God in flesh, he couldn't be a father of the nation.
Na ndio maana yes, na ndio maana hesabu za Ibrahimu
That's why the count of Abraham,
zilimhitaji kumpeleka Isaka mautini
the calculation of Abraham wanted Isaac to die in order to become an example.
ili aje kwa mfano. Ni hesabu za mbinguni ngumu sana,
It is just the heavenly calculation.
kama nilivyokuambia kwenye ile chapter 14,
As chapter 14, I told you,
nilikwambia kwenye ile volume 14 kwamba ifanye mbingu yako kwa kichwa chako.
volume 14, I told you, make your heaven your head.
Kila itakachokiamua mbingu ndio liwe maamuzi yako.
Anything will be ordered by the heaven to be you.
Kila mbingu itakachokisema ndio yawe maisha yako.
Everything will be ordered by the heaven to be you.
Sasa watu wanataka kuishi kwa mwili,
But the people want to live in the flesh.
wakati Yesu anasema mtu ataishi kwa kila neno
Why? Say God said, everyone will live according to my word, which proceed from my mouth.
litokalo katika kinywa changu. Tuona hapa Morogoro,
As you see us here at Morogoro, as you see in Dar es Salaam, as you see at Ruvuma,
mnavyotuona Dar es Salaam, mnapotuona tukiwa Ruvuma, mnapotuona tukienda Bukoba,
when you see we are in Bukoba, when you see we are in Lindi, when you see we are in Mtwara,
mnapotuona tumeenda Ilindi, mnapoona tumeenda Mtwara. Wakati msimu huo unatangazwa kwenda mkoa kwa mkoa, kawaulize wengine waliokimbia kwenye tetemeko la nchi, tetemeko la ardhi kule Kishiri Mwanza.
when we were announcing that season,
Waulize kwenye tetemeko la nchi lilikopiga pale maeneo ya Kiseke wakina Mzee Kagazi. Kawaulize tetemeko la Mungu lilipopiga pale Nyakato, walikimbia wakajificha.
tell them, ask them, when the quick were just there in Kishiri, people run away. There at Nyakato, some people run away. At even Ukerewe, even Ruvuma, many people, when they hear the quick, they run away.
Sasa angalia leo tunayoyashuhudia maono ya utukufu wa Injili ya Uamsho ni sisi wachache
Now look today. Now we are the one who are just witnessing this, the outcome
na kizazi kilichozaliwa njiani.
and the offering we are here of springs.
Wanaoshuhudia tunajenga ghorofa kwa ajili ya media ni hawa wachache.
Those who are witnessing.
Maono tunayoyaona wengine wamekufa hawakuyaona,
Some they die, they didn't see.
kwa sababu hii nchi haikuwepo kwenye macho yetu kabla.
Because this country was not there before.
Nikisema nchi inamaanisha huu mwenendo tunaoona ulikuwepo kwa jinsi ya roho. Tulipoutangaza kule Nyakato kwa jinsi ya roho, watu wakakimbia, wakaenda kujificha, wakasema anaongea uongo, mambo ambayo hayawezi kutokea.
When we were announcing this there at Nyakato, they ran away. They said, that is a liar. It can't happen.
Unaona mambo ya ajabu kabisa,
Very dangerous.
vitu vya ajabu.
Just shocking things.
Ukisoma kwenye ile 63, Yesu anaonyesha maneno haya niwaambiao ni roho, tena ni uzima. Kumbe yes.
63 said that death a word, a spirit and a life.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe kuwa mfu unapokuwa kwenye wakati ulioamriwa, ukiwa mfu katika wakati ulioamriwa, maana yake utaona mambo ambayo ukiwa hai katika mwili hutayaona.
Now, so when you are dying in the planned season, you will see the things which you will never see before.
Faida ya kuwa mfu katika wakati ulioamriwa, utaona mambo ambayo ukiwa katika mwili hutaweza kuyaona. Angalia faida. Faida ya kwanza.
The benefits of this season.
Faida ya kwanza.
The first benefit here.
Hawa watu wangu hawakuonekana live eh?
My people
Sijaona mbona.
are not live.
Angalia kitu cha ajabu.
Now look at the shocking things.
Angalia kitu cha ajabu.
Look at the shocking things.
Faida ya kwanza,
The first advantage.
utaona mambo
You will see things
ambayo
which
ukiwa katika mwili,
when you are in the flesh,
ukiwa katika mwili hutaweza kuyaona.
you will see the things
Utaona mambo ambayo ukiwa katika mwili hutaweza kuyaona. Kuwa mfu unapokuwa kwenye wakati ulioamriwa. Faida ya kwanza, utaona mambo ambayo ukiwa katika mwili hutaweza kuyaona.
become as a dead body during the season planned, because without being that way, you can't see the things which you cannot see if you are not dead.
Faida ya pili, faida ya pili,
The second advantage,
utairithi nchi,
you will inherit the country.
utairithi nchi
You will inherit in the country,
ya baraka
the blessed country.
ambayo ukiwa katika mwili
The country which when you are in flesh,
huwezi kuiona wala kuingia.
you can't see it even entering.
Hiyo unaweza ukaisoma kitabu cha Hesabu,
You can find it
Hesabu sura ya 14 mstari wa 24.
in Numbers chapter 14, verse 24.
Ukitaka kupata ushahidi wa faida hizi utasoma Hesabu 14 mstari wa 24.
In order to see this, Numbers 14:24.
Angalia,
Now look,
Joshua na Caleb
Joshua and Caleb
ni watu wawili peke yao.
are only two people.
Lilipokuja neno la Mungu lilileta tetemeko,
When the earthquake came from the word of God,
lilipokuja neno la Mungu lenye kuleta tetemeko kwenye mioyo yao,
when the word of God bring the earthquake to their hearts, Joshua and Caleb, they tolerated it.
Joshua na Caleb wakastahimili, wakasema bila shaka,
They said, assuredly,
bila shaka tutaitamalaki nchi aliyotuamuru, aliyotuagiza Bwana tuingie.
with the assured, we shall enter into that country. God has ordered us to enter there.
Lakini waliotetemeka na kulia na kujificha,
But those who trembled and cried and then wanted to stone,
wakataka kuwaponda kwa mawe, hawakuiona Kanaani.
they didn't see Canaan.
Walizaliwa Misri, wakafia jangwani.
They were born in Egypt and they died in the wilderness.
Walizaliwa Misri,
They were born in Egypt, they died in the wilderness.
wakafia jangwani. Leba ilikuwa Misri, makaburi yakawa jangwani.
Yes, the theater was in Egypt, but the tombs are just in the wilderness.
Wale ambao walisikia injili ya uamsho
Those who hear this gospel, they enter by adapting.
wakaingia kwa mkumbo, wakashindwa kukaa kwa roho,
They fail to be in spirit.
wakaacha kuwa wafu.
They don't want to become a dead body.
Wanapokuwa kwenye wakati ulioamriwa,
When in the planet season, they live in a flesh.
wakaishi kwa mwili, wakaacha kuyapokea maneno ya Mungu, maana maneno haya niwaambiayo ni roho tena ni uzima.
They refuse to receive this word because these words are just spiritual life.
Akionyesha mwili haufai kitu.
Show the flesh profit nothing.
Anaposema mwili haufai kitu, maana yake piga chini akili zako zisizofaa.
When you say flesh profit nothing, that means drop down your mindset.
Anaposema mwili haufai kitu, maana yake usitumie fikra na mawazo.
That means don't use your Thoughts.
Usifikiri faida itakujaje.
Don't think how I shall benefit.
Watu wengi sana Mungu anapoamuru kufanya jambo katika wakati ulioamriwa ili waweze kumlingana Bwana, wanaanza kufikiri itakuwaje.
Some people, they plan to get profit when God ordered them.
Wanatumia mwili kupata faida, watapata nini baadaye?
They want to know in flesh what they will get.
Wakiona faida yao katika mwili haipo, wanagairi.
When they saw there is no profit, that they withdraw.
Kwa hiyo wanafia njiani, wanafia jangwani.
So they die on the way. They die on the wilderness.
Wamezaliwa kwenye madhehebu,
They were born in the religious.
wanafia nje ya ukuta wa uamsho,
They die in the war of the revival.
wanafia nje ya ukuta wa injili ya uamsho.
They die in the war, out of the war.
Hawaingii ndani,
They never enter into the revival.
wanaingia, wanafia nje.
They die out of the revival.
Ile timu iliyotoka Ukerewe ilifia nje ya ukuta wa uamsho.
The team came from Ukerewe, died outside the war of the revival.
Timu iliyokuwa Nyakato Mwanza ilifia nje ya ukuta wa uamsho.
The team were in Nyakato there, Mwanza, died out of the Uamsho war, revival war.
Watu tuliokuwa nao pale Shilo Kishiri,
People were having their Kishiri and the Shiro.
ilipofika wakati ulioamriwa
When they reached this time,
ili twende nao katika mikoa ya pwani, tukae watu wakuu, tukae wafalme, wakafia pale Shilo, wakafia Kishiri,
the people of Kishiri, when we wanted them to go with them in a different religion, they died there.
wakafia nje ya ukuta wa injili ya mabadiliko.
They died out of the war of the revival.
Hawakuingia kwenye msimu wa mabadiliko,
They didn't enter into the new season
maana mabadiliko yanakutaka mwili ufe.
because the change wants to kill your body.
Maana yake mabadiliko, maana yake huwa mwili.
The change, that means kill your flesh.
Tukiishi kwa roho, tuenende pia kwa roho.
When we live by spirit, let us keep on spirit.
Sasa watu wanataka kuishi kwa mwili,
But they want to live in flesh, and they want to keep in spirit.
alafu wanataka waenende kwa roho. Watu wanataka kuishi kwa mwili, alafu waenende kwa roho.
They want to live in your flesh and to keep in your spirit.
Haiwezekani bwana, hautaingia Kanaani.
It is never. You will never enter there, Canaan.
Wale jamaa wakakaa pale jangwani, wakaitamani Kanaani
Those people, they sit there in wilderness. They admired Canaan, but in flesh,
wakiwa katika mwili. Kanaani kanuni zake
the procedure of Canaan,
zilikuwa ni kuingia Kanaani kwa roho,
it were by spirit.
ilikuwa ni kuitafakari Kanaani kwa roho.
It meditated by spirit,
Sio swala la kupigana vita na Wakanani, ni swala la kuwaza moyoni jinsi ya Kanaani itakavyoanguka.
not by fighting with Canaanites. It's just how to think how Canaan will fall down.
Yale mawazo ndio silaha zetu zina uwezo katika Mungu.
Those thoughts are our weapon from God.
Anaposema silaha zetu zina uwezo katika Mungu,
Our weapon have been power, have power from God.
maana yake ni kule kuwaza katika roho.
That means it's how to sing spiritually.
Ngome zinaanguka.
The wall dropped down.
Wale jamaa waliopeleka habari mbaya, wale 10, Mungu alipowatandika wale jamaa wakalia, wakasema sisi tutaenda kupigana vita. Mungu akamwambia, Musa akamwambia, si swala kwenda kupigana vita muingie Kanaani, ni swala kufuata maelekezo ya roho, maana tunashinda kwa jinsi ya roho, sio kwa jinsi ya mwili.
Those 10 people bring a bad news story that we shall fight to enter there.
Holy, holy.
But God said that don't think that you will fight. It's just by the meditating the spiritual issues, it is where we will enter there.
Unasema nimejuaje?
How I came to know this?
Naomba kijana wangu rudisha ile hiyo Hesabu 14:24. Rudisha watu wasome hapo.
Oh, my book,
Angalia Mungu, soma hayo maneno kwenye screen yako. Angalia hayo maneno.
you bring those Numbers 14.
Mungu anaonyesha roho nyingine ndani ya Kalebu.
Let me find the numbers.
Pandisha kwa Kiingereza. Pandisha kwa Kiingereza. Acha Alfa soma tu hapo.
Okay.
Pandisha kwa Kiingereza, weka na tafsiri yake. Acha watu waone.
Put in English there, you guys. Numbers 14, verse 24. But become my servant Caleb has a different spirit.
Has a different spirit.
Yeah, and follows me wholeheartedly.
Angalia, naye ameniandama kwa moyo wake wote.
I will bring him into the land he went to, and his.
Nitamleta yeye na kuingia nchi ile ambayo nilimwahidi kuingia. Kwa nini? Kalebu na Joshua wako wawili, maana yake hawahitaji kupigana vita ili kuirithi Kanaani. Ni swala la changes katika roho, ni swala la mabadiliko, different spirit, ni swala la roho. Watu hawataki kuishi kwa roho, waenende kwa roho. Wanataka kuishi kwa mwili, waenende kwa roho. Haiwezekani. Tukiishi kwa roho, tuenende kwa roho. Vita si yenu, vita ni ya Bwana. Tunaingia Kanaani kwa jinsi ya roho, tunapigana vita kwa jinsi ya roho, kwa jinsi ya roho. Tunaangusha majeshi ya pepo wabaya kwa jinsi ya roho. Sasa kwa jinsi ya roho huwezi kutumia akili ya mwilini kutafakari nitakula nini, nitaishije, nikifanya kazi ya Mungu na nataka nitumia sadaka ili nile. Usifikiri wala usiwaze hayo. Bwana ajua yote. Yeye anajua. Anaweza kuwainua wazungu kutoka Amerika wakakulisha, anaweza akainua ndege wakakulisha, anaweza akainua mama mjane aliyeko Sengerema, aliyeko Mtwara, aliyeko Lindi, aliyeko kila mahali pembe ya nchi akakutunza. Wewe tumika kwa Bwana, usiangalie nani atakaye kufadhili. Mungu anao watu wake, awajua walio wake.
Yes. By spirit we shall enter into Canaan.
Holy, holy,
By spirit we shall reign. By spirit we shall get our help. God can just raise anyone, even the white man from Europe, to help you.
holy,
You just keep in spirit and walk in spirit. God is able to do anything you want.
holy, holy.
Yes.
Mungu anaweza kuamuru ndege wa angani
God can order the birds from the atmosphere to help you, the bread.
wakaleta mkate kwako. Mungu anaweza kuamuru,
God can order anything.
akamwamuru hata mlevi akakupa mavazi.
Even the drunk can give you clothes.
Mungu anaweza lolote popote.
God can do anything anywhere.
Mungu anaweza akaiamuru bahari
God can order the sea
ikakuletea dhahabu pale ufukweni.
to bring you the gold.
Mungu usimuhesabu Mungu katika akili yako.
Don't worry about God.